Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Sijui kuna ugonjwa tunalaumiwa. Sasa kwanza namshangaa naye tulaumu. Dunia nzima ina corona. Kwa hiyo unaacha kwako unakuja kutulaumu sisi. Kwa hiyo anayetulaumu kwanza ajipange vizuri. Ana wajibu wa kisheria na kimamlaka kutulaumu. Kila mtu apambane na hali yake brother. Sisi tuko vizuri, tumerudi michezoni, hakuna mtu kaanguka kwenye michezo. Tunakwenda madisco, kuna mtu kaanguka disco. Maana unajua dhana moja ya corona ni kwamba huwezi kuificha. Hii ndio Watanzania wengi tunasahau, tunajazwa hofu, tunataka kupelekwa ambako watu wana ajenda zao nyingine. Tulifunga sisi michezo, tulifunga sisi matamasha, tulifanya nini? Tumerudi, tunacheza, tunakutana, tunafanya nini? Watu wanaendelea na maisha yao. Unaambiwa bwana nyinyi hapana. Nyinyi mna tatizo, mnaficha. Unaweza kuficha corona? Si watu wangeanguka tu, sio? Mikutano hii ya press mimi nafanya kila siku. Tunakwenda kwenye miradi huko tungeanguka. Ingawa na mimi mkaniambia kwamba nimelazwa Muhimbili. Yaani watu wanalazimisha tukuwe na, yaani mtu akiona Watanzania wametulia hana furaha. Na nyinyi sasa mnakosa furaha vile vile. Kwa hiyo mimi nasema msimamo wa serikali ni ule ule. Sisi kama taifa hatuwezi kusema Tanzania hakuna corona. Watu wanasafiri, wanaingia, wanarudi, wanapimwa. Kwa hiyo hatuwezi kujazana hofu kama vile yani, kwanza mnajua takwimu kwamba ugonjwa wa kwanza kuua Tanzania ni upi? Jamaa akasema malaria, mwingine unaofuata. Kwa nini watu hawaulizi takwimu za malaria kila siku? Tuache Watanzania kupigwa na kupewa hofu zisizokuwa na msingi. Na niwamalizie kabisa, hata hiyo chanjo mnayoita waendelee kujaribu. Yaani ndio kwanza unajaribu dawa. Hapa nani yuko tayari kujaribiwa nimletee hiyo chanjo? Brother, uko tayari? Ah, make useme tu kujaribu kama utapona au utafanyaje. Basi nakushukuru bwana. Nashukuru wewe umemaliza mchezo. Sasa Mtanzania utakuta umekusanya mambo, hamsemi chanjo, hamtaki. Hapana. Kwanza Tanzania ina historia sisi ya kutengeneza chanjo yetu sisi wenyewe. Na watafiti wetu hata kwenye hili wako kazini wanafanya, na sisi tunatafuta chanjo vile. Sasa brother, hata chanjo ukuuliza, lakini msimamo pia ni huo. Waendelee kuwajaribu wengine, ikikubalika kama brother alivyosema. Katumia neno mzigo. Mzigo ukikubalika, basi tutaona namna ya sisi pia kunufaika, kwa sababu kwenye clinical, kwenye mambo ya science lazima ufanye sampling, si ndio? Kwa hiyo watibu hao watu watakaopona, na sisi kama kuna shida huko mbele tutaona tunafanyaje. Kwa hiyo brother, swala la naye tulaumu muulize kwanza, yeye anatulaumu sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.